Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yep, ni zile kali kutokea katika viunga tofauti tofauti katika ardhi ya Bongo nikizungumzia 255, lakini pia hata nje ya Bongo basi tukikuta afu tunaona kama vile itakufaa tunapita nayo. Hii hapa ni Public Media na ni mahakama ya burudani. Kwa nini tusikufurahishe? Basi stay tuned, na nipo na habari kali kabisa kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie ambayo kinamhusisha basi mwanadada Mrimbwende. Hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Shukrani sana kwa kutega sikio kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Bana, Jacqueline Wolper akafanya nini? Unachotakiwa ni kutune hapo hapo, wala usisogeze wala usiende popote. Jacqueline Wolper unaambiwa kwamba ametuthibitishia kwamba ana wanaume wanne ambao anatoka nao kimapenzi. Inaweza kukushtua, lakini ameamua kuweka hadharani. Kwa hivyo oh, ladies and gentlemen, unachotakiwa basi ni kustay tuned na kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi na cha muhimu, make sure kwamba wewe ni memba wetu, yani ni mwanafamilia wa Public Media popote pale, iwe ndani ama nje ya Tanzania, unatufuatilia bando lako, kompyuta yako mpakato, nikizungumzia laptop ama simu yako ya mkononi, basi hata kitochi siku hizi basi unaweza ukatufuatilia mubashara kabisa kupitia hapa hapa katika ardhi ya 255. Lakini bonyeza button nyekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe kama ina rangi nyekundu, lakini kama haina rangi nyekundu acha kama ilivyo, wewe tayari ni mwanafamilia. Lakini pembeni yake itakujia kengele, ile kengele pia basi unachotakiwa ni kuweza kuibonyeza mara moja ili ku turn on your notification. Tunapokuwekea tu habari unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Nisikuchoshe sana na maneno mengi, twende moja kwa moja kwenye habari kamili. Unaambiwa kwamba msanii wa filamu nchini Jacqueline Wolper amesema ana wapenzi kama wanne kwa sasa, ila anamwangalia mwenye tabia nzuri ndiye atakayemchagua kuwa naye. Huwa si muweki mjini mwanaume na sina kashfa ya kumweka mwanaume mjini. Ninajijua mimi ni mzuri, msafi na ninajua kupika, siwezi kufanya hivyo, amesema Wolper. Msanii huyu amesema hana tabia ya kurudia wala kuzungumza na wanaume zake ambao ameachana nao. Basi kupitia ukurasa wa East Africa Radio, East Africa TV wa Twitter wameandika hivi, mimi naweza kunukuu: nina wapenzi kama wanne kwa sasa, ila naangalia mmoja mwenye tabia njema ndiyo nitakuwa naye. Simweki mjini Meja Kunta na sinaga kashfa za kumweka wanaume mjini. Najijua mi mzuri msafi na najua kupika, siwezi kufanya hivyo, alisema Jacqueline Wolper kupitia kipindi cha Dadas ambacho kinaruka East Africa kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 kamili. Basi ndo alikuwa guest then akafunguka mambo kama hayo, na mimi nikasema sio vibaya, lakini pia amesema hajawahi kupenda mume wa mtu kwa kuwa ana wivu katika mapenzi na anapenda kuwa na uhuru na mwanaume wake. Sina tabia ya kurudia na wala kuongea na ex wangu na sijawahi kupenda mume wa mtu maana mimi nina wivu, napenda uhuru wa kuwa na mwanaume wangu, amesema Wolper. Of course mimi nimenukuu basi kile ambacho ameweza kukisema Wolper kupitia kipindi cha Dadas ambacho alikuwa akihojiwa. Amekuwa mkweli, ameamua kutuambia ukweli kwamba ana wanaume wasiopungua wanne, ambapo anaangalia kati ya wale wanaume wanne basi nani ambaye atakuwa na zile sifa na vigezo vya kutoka na mdada huyu, then wengine watapigwa vibuti, alafu ataenda sawa na yule ambaye ameona kwake atakuwa yupo sawa. Lakini pia ametuambia yeye kwake matapishi ni kinyaa, yaani unajua ukishatapika kurudisha mdomoni inakuwa ni issue sana, afu sio rahisi. Yaani nazungumzia na ninachomaanisha ni kwamba Jacqueline Wolper yeye kutoka na ex ama na yani kuwasiliana na mtu ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kwake yeye hafanyi hivyo, wala hawezi kurudiana na mtu ambaye tayari alikwisha kutoka naye. Na wala pia tunajua kwamba Wolper ni mtu ambaye alikuwa na kashfa kwamba anatoka na wanaume za watu na vitu vingine kama hivyo. Basi amefunguka hilo na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda uhuru wa maisha yake, anapenda uhuru na wanaume wake. Kwa hivyo hawezi kutoka na mume wa mtu ambaye atamwekea kikwazo cha kutokuwa na uhuru hata wa kutoka naye, akiamua kumtupia kwenye mitandao ya kijamii anakosa uhuru.
Kwa ajili tu ni mume wa mtu. Yeye hicho kitu hakitaki kabisa. Basi mimi nimeona sio kesi kama wewe mdau ambao unatufuatilia utafurahia na kuenjoy na habari hii kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie inayomhusisha Wolper na wanaume wanne na maeksi Meja Kunta ndani kuhusishwa, ambapo tunaambiwa basi ni new couple, new baby in town mbele ya Jacqueline Wolper, lakini yeye mwenyewe amekwambia hamweki mjini, lakini hajasema kwamba sio mtu wake au ni mtu wake. Ukute Meja Kunta ni miongoni mwa wale wanne ambao wanapimwa na mlimbwende Jacqueline Wolper. Stick around na sisi kwa ajili ya habari zingine kutokea hapa hapa katika ardhi ya Bongo 255, lakini pia nje ya Bongo utaweza kuzipata habari zote kali. Cha msingi ni kuwa mwanafamilia kila saa, hakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi. Lakini utajuaje kwamba tumekuwekea habari? Subscribe, bonyeza kengele, basi tukikuwekea tu habari notification inakujia kwamba tayari wameshafanya yao. Hii hapa ni Public Media, tunakuambia entertainment headquarter. Nikutakie tu weekend leo njema kwako. Bye bye.